Wa West TV.
Halo mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yanayoihusu Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2024 2025 katika michuano ya kimataifa. Na msimu huu Simba atashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumaliza nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Hii ni kama ameshuka kwa sababu msimu uliopita alishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo alimaliza nafasi ya pili nyuma ya Young African katika ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo nakwenda kukujuza mpinzani wa Simba Sports kuelekea sasa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku nchi ya Tanzania ikiwakilishwa na timu nne ambazo ni Yanga, Azam ambao wao wataiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Simba Sports ambaye alimaliza nafasi ya tatu pamoja na Coastal Union nafasi ya nne, wao wataiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Na unaambiwa Simba itamsubiri mshindi wa mchezo wa raundi ya kwanza hatua ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Uhamiaji ya Zanzibar dhidi ya moja ya timu kutoka nchini Libya. Yeye ataanzia katika raundi ya pili ya kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na Uhamiaji ya Zanzibar itacheza na moja ya timu ambayo itachaguliwa na shirikisho la soka pale nchini Libya, kwa sababu hakuna ligi ambayo imechezwa msimu wa 23 24 kule nchini Libya. Kwa hiyo shirikisho la soka litachagua timu ambayo ina hadhi, ina sifa ya kucheza kombe la shirikisho, then timu hiyo itacheza na Uhamiaji ya Zanzibar, then mshindi atakayeshinda hapo atakwenda kucheza mchezo wa nyumbani na ugenini na Simba Sports Club, ambapo atakayepatikana mshindi atafuzu moja kwa moja katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na kutokana na aina ya wapinzani ambao Simba Sports anakwenda kukutana nao, tunaona njia ni nyeupe kwake kufuzu katika hatua ya makundi, washindi wao tu kutokana na usajili ambao wameufanya, kutokana na kocha mkubwa ambaye anaiongoza Simba Sports kwa sasa Fadlu Davids ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Unaambiwa njia ni nyeupe kwao, uwezo wanao na wachezaji wazuri, wachezaji bora wapo. Kwa hiyo Simba kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ni wao tu washinde, kwa sababu kila kitu wanacho. Hii ni kutokana na aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo. Lakini pia Coastal Union unaambiwa ya jijini Tanga itatupa karata yao ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravo ya Angola, na mshindi wa mechi hiyo atavaana na FC Lupopo ya DRC Congo, wakati Uhamiaji ya Zanzibar itavaana na timu kutoka Libya, na mshindi wa mchezo huyo atacheza dhidi ya Simba raundi ya pili. Bana, hicho ndicho kinachoendelea, na huyo ndiye mpinzani wa Simba Sports kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 23 24. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV, lakini kia